Ndogo. Sasa huyu Tana bwana, huyu demu anafanya vizuri sana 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 sana.
Okay.
Amefanya ngoma na Country Boy, amefanya ngoma na Young Killer Msodoki, amefanya ngoma na Bright ambayo ni mpya inafanya vizuri sasa.
Okay. That's true, that's true.
Sisi kama eNewz tumepiga naye story kuhusiana na game la hip hop kwa wanawake analionaje? Ametupa majibu mengi, lakini pia amesema kwamba yeye yani anavyozidi kushindanishwa na rap, unajua ile like huyu anachana kama fulani, huyu yuko kama fulani. Yani vile mnavyozidi kumcompare na kumshindanisha na marappers wa kike hapa Bongo, ndio mnampa hasira.
Okay.
Kwa hiyo akasema kwamba yani atafanya juu chini, wote ambao wako on top sasa hivi wawe chini yake.
Eh, bana, hii ni hatari. Sasa ndio vita ambayo ametangaza Tana, na ikumbushe kwamba kushushwa au kupandishwa kwa msanii waga inatokana na ile labda unafananishwa, unatoka ni mpya, ukifananishwa na mtu fulani, ile inaweza kukuvunja nguvu akakuongezea nguvu, lakini kwa upande wa Tana anasema hii ina boost.
Vita hiyo. Anasema inamuongezea nguvu na hasira.
Yo man, tuangalie anafanyaje Tana.
Yeah.
Well, sikubaliana nao wala sikatai, bali nafurahi kwa sababu umelinganishwa na mtu ambaye mwenye kipaji sana na nafurahi pia, lakini pia inanipa hamasa ya kuzidi kufanya vizuri ili hata huyu ambao nimelinganishwa naye nimpite. Yes.
Tutampita mama, usijali.
Ah, kabisa kabisa, usijali wewe. Inanijenga, naweza nikasema inanijenga kwa sababu nikisikia mtu ananifananisha na mtu, kwanza kabisa kwenye moyo wangu mimi sipendi
Sio kukufanisha, kukushindanisha.
kushindanisha, mimi sipendi, mimi kama mimi. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya ni kuongeza bidii, nimpite yule mtu ambaye ananishindanisha naye, wanishindanishe na mtu mwingine ili niweze kuchukia, nizidi kushindana. Si unanielewa? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya mimi niwe na nguvu ya kuzidi kufanya vizuri. Yes.
Bwana, ninalichukua neno lako hapo. Bwana, tunakushindanisha na Chemical. Unachukia kinoma noma na unataka umpite hapo. Eh bwana, tunakushindanisha na Rosa Ree hapo. Haumpendi sana Rosa Ree, unataka kumpita hapo. Uhisi labda unatengeneza uhasama na wasichana zako.
Yani, wait. Sio kwamba simpendi. Na kanusha hilo neno, sio kwamba simpendi, bali nitafanya kile kitu ambacho anakifanya mara mbili yake ili niweze kuwa mkubwa zaidi yake yeye. Na hata ukinishindanisha na hao uliowataja, sidhani hata kama kuna mmoja ambaye anafanya kama mimi ninavyofanya. Umeelewa?
Kwa maana gani?
Kwa maana yake mimi najua zaidi ya wao. Umeelewa?
Na tunawachukia na tutawapita, tusifananishwe nao.
Hapana, simchukii mtu, na wanachokifanya pia nakiappreciate kwa sababu pia wana inspire young girls kuingia katika muziki na kipenda wanachokifanya, lakini pia sometimes inabidi uongee vibaya ili wao wapate hasira kuzidi kutengeneza ngoma hadi ngoma, kwa sababu tunaona tunaanza kudrop. Mi sipendi sana maswali ya kuulizwa kwamba kwa nini wasichana mnakuwa wachache wakati si tupo. Kwa hiyo obviously inabidi waongeze bidii katika kazi zao ili tuweze kufikia malengo yetu. Yeah.
Sasa hayo mashindano na mivutano unadhani inaweza ikaongeza namba ya wasanii wa kike au ndio inazidi kupunguza? Kwa maana kwamba wewe umeingia kwenye game na unashindanishwa na wao waliokuwa kwenye game. Hao waliokuwa kwenye game unaoshindanishwa nao unadhani wanaweza kukupa support wao, wewe ukapata support kutoka kwao, au wao watakupisha ili usiwapite?
Nafikiri in a wise way au in a positive way inabidi wanipe support kwa sababu
Ili uwapite.
kwani vibaya? Si vibaya. Kuna Frida Amani. Frida Amani ni mtu mmoja ambaye ana support sana. Hata ngoma yangu hii mpya ameisupport. Kwa hiyo ni mtu fulani tunafanya kitu kimoja, lakini unaona kwamba ana support kwamba msichana mwenzangu kaingia kwenye game ya rap and I have to support her. Umeelewa? Kwa hiyo tusiwekane uhasama kwa sababu sisi hatujishindanishi. Sisi tunashindanishwa.